Tarehe 4 mwezi Aprili mwaka 2023, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza Mhasham Renatus Nkwande alituma barua rasmi kwa maparoko wa parokia za Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza pamoja na wenyeviti wa jumuiya ndogondogo za Kikristo, barua iliyokuwa ina kichwa cha habari kinachosema tahadhari dhidi ya mahusiano potofu ya kimapenzi. Na ndani ya barua hii, miongoni mwa mambo ambayo Askofu Nkwande amezungumzia ni ushoga, usagaji, ulawiti, mapenzi kwa vijana wenye umri mdogo, wanandoa kuingiliana kinyume cha maumbile. Breez Online TV tukakutana na barua hiyo na tukaona sio mbaya kuzungumza na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza Mhasham Renatus Nkwande, walau aweze kutoa maoni yake kwa umma kuhusiana na kile ambacho amekielezea kwenye barua yake. Na moja kwa moja tumeanza kwa kumuuliza ni kwa namna gani ambavyo masuala haya ambayo ameyazungumza kwenye barua yake hii ya kichungaji yamekuwa yakimkera binafsi pamoja na namna ambavyo amekuwa akiyachukulia pale anapoyasikia. Kwenye laini ya simu ninaye Askofu Mkuu Renatus Nkwande akizungumza nami Isaac Mziwanda kutoka hapa Breez Online TV. Usisahau kusubscribe, tuandikie maoni yako pia washirikishe wengine ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa zetu kila zinapokujia hewani. Karibu sana Mhasham Askofu Mkuu Renatus Nkwande kutoka hapo Jimbo Kuu la Mwanza, na kama ambavyo nimekuarifu hapo awali, tunatamani kusikia ni kwa namna gani ambavyo vitendo hivi umevizungumza kwenye barua yako vimekuwa vikikukera binafsi pale ambapo unavyovisikia vikizungumzwa mtaani.
Kutokera baba, unajua limekera karibu wote, isipokuwa tu labda kama sisi tunatofautiana approach, lakini kwa kweli kuumiza linaumiza wote.
Ndio. Ndio baba.
Hivyo mimi ile barua niliipeleka kwa maparoko na jumuiya.
Ndio.
Maana yake maparoko ndo wasimamie, lakini jumuiya walijadili waone ni namna gani wanaweza wakalea watoto kwa pamoja, namna gani wanaweza wakawatunza watoto wale,
Ndio. Ndio. Ndio.
watafute mbinu za kuwavika watoto ujasiri ili waweze na wao wenyewe waweze kujitetea.
Ndio.
Na kwamba basi wao kama waumini wanaokerwa pia na hayo mambo waweze kuona umuhimu wa kulea sio watoto wao, tuna watoto wa wengine pia.
Ndio. Ndio baba.
Ukiona mtoto wa jirani labda anahangaishwa hivi na hivi, usisubiri kwamba sasa eti kwa sababu sio wa kwako eti ndo nani, hapana. Kwa hiyo mimi nilitaka nilipeleke hilo halafu, lakini vile vile nilitaka nipete mrejesho kwamba mambo hayo yakoje huko kwenye jamii.
Ndio baba.
Mimi kwa kweli ningeweza kusema kwamba jamani, hili swala hili tusilionee aibu, kwa sababu jamii yetu na mila zetu zinatufanya tuone aibu kuzungumzia vitu vya namna hiyo, lakini sasa hivi vipo, tunanyamaza, watoto wetu wanayajua. Kwa hiyo lazima sasa tutafute mbinu za kuweza kuyazungumza, kuyajadili na tuyatafutie namna, kwa sababu kadri tunavyochelewa yanasambaa, na tuna watoto wetu wengine ambao kwa sababu ya kutokujali kwetu, kutokufuatilia kwetu, wamejikuta wako hivyo. Halafu sisi tunasubiri siku moja tu tuanze kuwalaumu na kuwa nyanyapaa, lakini tulipaswa kuzuia hivi vitu mapema. Unaona, tuvikemee mapema ili watu waogope, kwa sababu katika kukemea mtoto au kijana anaogopa, kwa hiyo anajikuta sasa hayuko kwenye hizo hatari. Lakini tunapokaa kimya, tunapoona aibu kusema, basi wanakutana na hizo shida, wanajikuta tu wako hivyo, unaona. Lakini vile vile tu matumizi ya hivi vyombo Kwa mfano tunaona ma TV yetu, ma channel yetu yana mamiziki ya ovyo. Sisi tunafikiria kwamba eti mpaka kwenye nani tu kuna mamiziki ya ovyo, watu wananengua nengua ovyo ovyo. Watu wanaigiza ovyo ovyo, mwanaume anaigiza kama mwanamke. Sasa unafikiri hivyo vitu vina maana gani? Vikataliwe. Wewe mzazi ukigundua hivyo, siri TV unalizima tu. Watoto kuruhusu kutembea tembea ovyo ovyo usiku, unamruhusu mtoto kutembea Kwa nini? Unamuru pengine ili ni hivyo kwa sababu we mwenyewe unapenda kutembea ovyo ovyo usiku. Mzazi anayetembea tembea usiku ovyo, asilimia kubwa ya kupata mtoto wa mtembeaji wa usiku na haya akampata ni asilimia kubwa. Lakini kama mtu unarudi mapema, unajadili na watoto wako, unawapa mbinu namna ya kuishi, unawaeleza mambo mazuri, unawaeleza na yale ambayo ni aibu katika jamii, watoto watakuwa wakijua baba anapenda hili, hapendi hili. Unaona vitu vya namna hiyo baba.
Nakushukuru sana baba. Nilisikia pia sehemu ya homilia yako ukiwa unasema wanaume mnatakiwa mnuke jasho. Hii pengine ulikuwa unalenga nini hasa baba? Pengine nilisikia kipande kidogo.
Ni kwamba sasa hivi kumekuwa na dhana hiyo ya kujipodoa podoa. Kujipodoa ni mtu kweli unapaswa uwe safi, uwe mtanashati, lakini kuna utanashati unaopitiliza ni wa ndugu zetu, ni wa dada zetu. Sasa hata sisi tunataka mpaka tuonekane na sisi manukato kila wakati. Manukato bwana ni ndugu zetu akina mama na maiti. Sasa sisi tumekuwa maiti. Kila wakati kujipulizia tu. Hasa hasa ni nini? Mimi sijawahi kuona mtu ambaye ananuka tu labda haogi. Wewe oga, uwe msafi. Ukiona mara moja haikutoshi, oga hata mara mbili. Sasa kila wakati kuji nani tu, hiyo tayari akilini inalia kwamba kuna kitu ambacho unakitaka zaidi. Mimi sasa ni hivyo tu, kwa sababu sasa hiyo nimeona wengi mno, yani unamuona kijana yani kila wakati ni hayo tu.
Baba,
Hata Ulaya vilianza hivyo hivyo, yani hayo manukato manukato, mwisho anaanza na kujichubua kabisa yani ni shida baba.
Ninakushukuru sana baba. Mwaka 2018 Baba Mtakatifu alitoa agizo kwa majimbo yote duniani kutengeneza sera ambayo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya kuwalinda watoto. Hebu pengine kwa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza unaweza ukatuambia sera hii imefikia wapi na inafanya kazi kiasi gani?
Sisi tunayo tayari ya kijimbo.
Ndio.
Tunayo ile ya kitaifa ya baraza letu, lakini tunayo pia hata ya kijimbo.
Ndio baba.
Na hiyo ndo tunaendelea kuifundisha, kuifanya ifahamike kwenye taasisi zetu, kwenye parokia zetu, kwa wafanyakazi wetu. Unaona vitu vya namna hiyo.
Ndio baba.
Ni hivyo.
Basi baba,
Kwa hiyo tunayo sisi.
mimi kwa leo ni kushukuru sana kwa ushirikiano wako, na pengine kama ungekuwa na neno la mwisho ambalo ungetamani Watanzania pamoja na wanaopata nafasi ya kusikiliza na kufuatilia habari hii walifahamu kutoka kwako.
Na mimi naomba tu Watanzania tujiepushe na hii aibu. Ni aibu, ni fedheha. Inatuaibisha, ni kumpa shetani ushindi. Badala ya mambo yetu yawe ni sifa na utukufu kwa Mungu, kwa kweli tunampa sifa na kumpa ushindi shetani. Tujitahidi, tudhamirie kabisa kupambana nayo.
Baba Nkwande, ninakushukuru sana, salamu nyingi sana huko Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza.
Haya baba, asante sana. Kila jema.
Shukrani sana baba. Asante sana.
Asante sana. Asante baba.
Asante.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.